Uganga upo na inategemea na mtu unaamini nani katika maisha yako. Kama unaamini Mungu, Mungu anatenda. Ukimwamini mganga, mganga atakutendea pia. Lakini tofauti ni hivi, nguvu za Mungu za kiungu ni permanently, miujiza ya kiungu ni permanently, haina mwisho, haina kikomo. Miujiza ya kiungu akikuponya amekuponya.
Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, juzi tumeona kuna mganga fulani alikuwa ametabiri kifo ya Pastor Ezekiel na jana tukapata news kwamba ameweza kuaga dunia. So leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kutoa maoni yake. Karibu sana Bishop.
Asante sana Peninah Rasugu Media. Na siku ya leo nashukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambao unatazama popote ulipo. Leo nilikuwa nataka niongelee mambo ambayo yanayohusiana na mtu anaitwa Mganga Olonde, na labda nitaongelea kuhusu waganga. Watu nauliza waganga ni wakina nani? Waganga ni wale ambao watu wanakujanga na njia ya kusema wanakusaidia, eh? Ama wengine wanasema wanatibu, na kuna wengine ambao wanasema labda wanataka wakuunganishe na baraka zako. So kuna kitu nitawateleza tu kama kwa waganga, waganga wako mara mbili. Kuna waganga wale ambao wanarithi uganga kutoka kwa babu zao ama kutoka kwa wazazi wao. So kuna waganga hao mara mbili, kuna wale wanarithi kutoka kwa wazazi ama kutoka kwa mababu zao, na kuna wale ambao uganga yao ni ya kununua. So nataka nieleze kwa undani watu wafahamu mganga. Unapoenda kwa mganga, unajua jambo la kwanza umeenda kufanya nini, na nguvu za kiganga zinatokana na nini? Nguvu za kiganga zinatokana na mapepo. Jambo la kwanza sema kwamba mapepo ama maroho machafu, maroho ya watu waliokufa kitambo, ama majini ya baharini. So na kuna watu unakuta for example kama Waislamu, Waislamu hawajui Roho Mtakatifu, Waislamu wanajua majini. So roho wa Waislamu ni majini, na Waislamu wengi unakutaga maombi yao ama wanapotaka msaada wanakimbilia kwa waganga. Kuna wengine wanakimbilia nini kwa waganga ili kwamba wapate majini. Majini haitokani na Mungu, majini inatokana na waganga. Na hao waganga wanatoa yale majini baharini. So nambari kubwa almost waganga wote wanaoperate na nguvu za majini za kule majini, na nguvu za majini ni nguvu temporary. So nimesema kuna nguvu, kuna waganga ambao wanarithi kutoka kwa watu wa ukoo, wanarithi kutoka kwa watu wa ukoo. Kuna wale ambao wanarithi kutoka kwa nini kwa watu wa ukoo kama mababu, kama mashangazi, kama wajomba, kama hata baba zao. Sasa hao ni wale wa kurithi, na wale wa kurithi hao, unajua uganga yao sasa inakuta kwamba yao ndio iko deep sana, na hao wengine wa kununua kama wakina Olonde. Olonde si mtu wa kununua, kurithi uganga. Olonde ni wale watu ambao wananunua ule uganga, na unaponunua majini yale majini, kwanza, jambo la kwanza lazima mnaweka maagano, mnaweka agreement na yale majini kwamba yale majini utafuata masharti yao, utawalisha vizuri, utawalisha damu za watu, na kwamba kuna kipindi fulani unapatiwa kwamba usipitishe kile kipindi, kwa sababu inakuwa ni kama contract mumesaini. So unakuta waganga wengi ambao wananunua nguvu, wengi wao unakutaka kwamba Kuna contract wanasaini kwa kipindi fulani watumie zile nguvu, na kile kipindi kikiisha. So nilikuwa nasema hivi sasa, wale halisi ni wale ambao wanarithi, na hao wengine wanaonunua nguvu zao, nguvu zao ni temporary, na nguvu zao zina masharti kwamba kile kipindi wamepatiwa. Kuna wengine wanapatiwa mwaka mmoja, kuna wengine miaka 2, miaka 3, miaka 4 hadi miaka 10, kwamba kile kipindi kikiisha kwamba utarenew, na kuna sacrifice ambayo una renew nao, na wengine umewekewa target, labda uwe umeua watu kama 20 ama 50, hiyo ni target. Kwa hivyo ukikosa kufikisha hiyo target huwa sasa wanakupunish, na kupunish kule unaweza kupunish aidha kwa kuua wewe ama kuua familia yako. Unaweza chagua labda ni watoto wako wauawe ama familia yako ama wewe mwenyewe. So huo unaitwa uganga ambao ni wa kununua. Kununua ni temporary na ni hatari sana, temporary. Na kuna wengine tu ambao ni matapeli. Nambari kubwa sana wa waganga kwenye mitandao ni matapeli. Hakuna uganga, wengi kwenye mitandao ni matapeli, hakuna nguvu za kiganga ndani yao, kwa sababu hao watu jambo la kwanza, kwa sababu unapojua kwamba huu uganga una masharti na pia una siri kubwa sana ambayo mtu yote hapaswi kujua. So nataka leo niwafungue macho watu mnakimbilia kwenye waganga, ama mnapoona waganga kwenye runinga, mnaona waganga wengine wanajiita sijui Dr. Nyuki, sijui Dr. nani, hao wote ni waganga matapeli. Dr. Nyuki niwaambie kwamba ni wale ambao ako na timu yake ya kwenda kuiba ng'ombe, alafu wanaenda wanaiba ng'ombe, wanaficha mahali, alafu kisha kesho yenyewe wanaenda mahali ambapo kulipiwa ng'ombe na wanasema hao ni waganga. Alafu kisha wanalipwa, wanasema kwamba tutarejesha ng'ombe na mwenye aliyeiba. Na utakuta watakuja na mtu wao mmoja ambaye amemfunza, wale wanaofunza watu kukeep nyuki katika mwili wao. Anakuja pale amejifanya kwamba yeye ndio mwizi, alafu anachukuliwa pale anapelekwa pale kwenye kituo cha polisi, na hapo wanakuwa wameongea mpaka na OCS wa hiyo kituo cha polisi kwamba pesa yake ni kiwango fulani, inapotoka kiwango fulani na pesa yake ni kiwango fulani. Kwa hivyo sasa wanaambiwa hii ni kesi hii ya polisi, wengine mrudi nyumbani. Na mwenye nini sasa, mwenye ng'ombe akishapata ng'ombe naambiwa sasa, kwa sababu umepata ng'ombe zako, achana na hii mambo. Ukiachana na hii mambo enda kabisa. So hapo ndio wanafaidikia kwa utapeli wao. No, namba kubwa ya wale ambao naona kwenye TV ni matapeli. Wale ambao umeona wengi wanajiadvertise, uganga si kitu ya kuadvertise. Na wengi unakuta kwamba wamejiandika sijui Dr. nani, sijui mganga kutoka na Mombasa, mganga kutoka Zanzibari, mganga kutoka Mombasa. Wote ambao wanaandika vibandiko wote ni matapeli. Hakuna uganga huko mahali pale, wote ni matapeli, ni waganga fake. So ukiona mtu yeyote ambaye anajiita ni mganga, yuko kwenye YouTube na ama kwenye Facebook ama kwenye nini Instagram, jua kwamba hao ni matapeli, si waganga. Wale waganga ambao ni halisi huwa hawajitangazi kwa sababu nguvu zao, yani wana masharti wamepewa kwamba hizi siri usitoe nje, usitoe kwa mtu yoyote. Na hao hawatafutangi watu, watu ndio wanaenda kuwatafuta, na wako katika manyumba zao kule kama Kitui. Sidhani kama utakuta mganga wa Kitui amekuja kujianika, mimi ni mganga kutoka Kitui natibu. Hao uganga yao unaenda kuwatafuta kwa nyumba, kwa sababu uganga yao ni ya kurithi. Na hao ndio nakutanga kama baadhi ya wachungaji wengine ambao wanatumia nguvu za giza, wanaenda kwao kupata zile nguvu ambazo ni temporary. So kile ambacho nitaeleza kuhusu uganga, uganga upo na inategemea na mtu unaamini nani katika maisha yako. Kama unaamini Mungu, Mungu anatenda. Ukimwamini mganga, mganga atakutendea pia. Lakini tofauti ni hivi, nguvu za Mungu za kiungu ni permanently. Miujiza ya kiungu ni permanently, haina mwisho, haina kikomo. Miujiza ya kiungu akikuponya, amekuponya na utapona maisha yako yote. Mungu akikutendea, anakutendea maisha yako yote mpaka kufa. Lakini mganga akikutendea, anakutendea na masharti kwamba wewe unaingia kwenye kifungo, Unakuwa umeweka covenant katika maisha yako kwamba wewe utamtumikia mganga maisha yako yote. Yoyote anayetendewa muujiza na mganga huwa anakuwa mtumwa wa mganga, na utatumikia mganga miaka yako yote. Atakaa leo waseme kwamba wangwana wamesema wanataka kiwango fulani ya pesa na lazima upeleke. Anakaa leo anasema wangwana wanasema wanataka kitu fulani, lazima wapeleke. Kwa hivyo unapotafuta nguvu za kiganga unakuwa mtumwa wa kiganga, unakuwa mtumwa wa waganga maisha yako yote, na unakuwa mtumwa wa mapepo maisha yao yote. Maana sasa usipotenda hivyo wanakutumia majini, wanaanza kukusumbua, wanakutumia mapepo, yanaanza kukutesa. So ni chaguo lako wewe leo. Kama utachagua kumuishia Mungu, basi miujiza ya Mungu ni permanently. Lakini kama utaishia kumtumikia mganga, miujiza ya mganga ni temporary, haina maisha, ni temporary na ni kwa masharti. Na wewe utaishi kuwa mtumwa wa mganga, waganga miaka yako yote. Utateswa na mganga na mapepo miaka yako yote, na waganga wataishi kukuitisha pesa zako miaka yako yote mpaka kufa kwako. Na watu wengine wanakufa masikini sana. Unapoingia tu kwa uganga, unajua hata hii miujiza unatendewa ni temporary. Wakianza kukusumbua watakusumbua na utaisha, na utaisha kabisa, na utaisha maisha yako yote. Sijui Fei kama una swali kabla niwapatie.
Na kuna ukiangalia sana Kenya saa hii wanabiashara wengi wanaamini waganga. Wewe una maoni gani kwa watu wote wenye wanaendanga kwa waganga, wanabiashara wanaamini kwamba ukienda kwa mganga ukipewa hizo vitu kama juzi tumesikia kuna mama wa Tala anapeananga 20 bob. So hiyo 20 bob unairudisha jioni. Wewe una maoni gani?
So kuna watu ambao nitawaambia kwamba wanabiashara wanaofanya kazi zao na uganga, utakuta kwamba hizo pesa hazizisaidia mtu mwingine. Pesa za uganga hazisaidiangi mtu mwingine. Pesa za uganga zina masharti yake. Pesa za uganga huenda, unapoenda kwa uganga huwa mnaweka kuna kitu ambacho nataka agreement kwamba hizi pesa zitakusaidia wewe, labda wewe na mke wako na watoto peke yake. Huwezi saidia mtu mwingine yeyote. Na nambari kubwa ambao wanapata pesa zao kupitia kwa uganga, unakuta hiyo muda hata kama ni tajiri hawezi saidia mtu, kwa sababu hizo pesa zina masharti. Akianza kusaidia mandugu zake, aanze kusaidia wazazi wake, ama aanze kusaidia makazins na marafiki, hizo vitu huwa zinamgeuka na zinamuua. Kwa hivyo sasa wale wanaofanya hivyo hata wanajua hadhari zao. Wanaofanya biashara na uganga wanajua athari yake, kwamba zile biashara ama zile nini, zile dawa unazopatiwa ama yale, kuna wale majini unapatiwa nayo ya kufanya naye kazi, unapatiwa na unapatiwa masharti, unapewa masharti, unaambiwa kwamba hizi pesa usitumie wewe na mtu mwingine. Na ndio unakutaka labda wewe unafanya na nini, wewe ni jirani ya ule mtu ambaye anafanya nini, anafanya vitu zake na uganga. Kwa hivyo sasa anajuanga ya kwamba one thing, unapomuomba change, hizo pesa zikiingia kwake, unajua kwamba zinakuwa ni zake, zinaanza kuponyoka wewe. Ndio unakuta wengi ambao wanafanya karibu na wenye wanafanya kazi na waganga, kazi zao zinarudingi chini. Wanga anakutime tu wakati ambapo anakuitisha change, yeye akikupatia coin, kuna coin fulani anapokupatia, akikupatia coin hiyo, basi uchanganye na pesa zako, biashara yako inazidi kuisha na yake inazidi kusonga juu. Ndio unashindwa huyu mtu anaishi namna gani? Mbona biashara inazidi kuinuka na kuinuka? Kuna nguvu zinatumika za kiganga. Lakini kile mimi nasema kwamba kuna tofauti ya kuinuliwa na mganga na kuinuliwa na Mungu. Ukiinuliwa na Mungu utainuka juu kabisa na hakuna kitu kitakuangusha chini. Lakini ukiinuliwa na mganga, ule uganga una masharti na utaishi kuwa mtumwa wa mganga miaka yote, na ule utajiri hautakufaidi katika maisha yako, kwa sababu ule utajiri una masharti. Utaona mtu amejenga nyumba kubwa sana ya kifahari, lakini hiyo nyumba ndani unakutaka kwamba hiyo nyumba hakuna amani kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba unakuta hata pengine hakuna chakula kwenye hiyo nyumba. Unakuta hata kwa hiyo nyumba hata ukiingia ndani unashindwa hiyo nyumba yote ni ya nini? Hakuna amani kwenye hiyo nyumba, hakuna furaha kwenye hiyo nyumba. Unakuta mtu hata anapozaa watoto, mwingine anazaa tu watoto, wale watoto wanakaa kama wapumbavu wapumbavu, kwa sababu wengi wao wametolewa sacrifice. Enda kama Eastleigh. Eastleigh utakuta ghorofa kubwa sana. Zile biashara watu wanafanya pale, watu wamekomboa nyumba mzima.
Lakini ile biashara wanayofanya pale wanafanya kwa sababu ya mtu mmoja ametolewa sacrifice. Kiwete, kuna kiwete analetewa pale kwa mlango asubuhi, mwenye kumwaga mate kwa wheelchair, anakaa hapo asubuhi mpaka biashara itakapoisha. Biashara inapoisha basi inapofungwa yule kiwete atachukuliwa arudi tena asubuhi hivyo hivyo. Na asipoletwa pale, nafikiri zile biashara hazitafanyika huko. Hata ukienda hata mtu akifanya ile biashara kubwa kule huko hazitanunuliwa. Ama watu utakuta kwamba area hiyo siku hiyo hiyo nyumba haitaingiza pesa. Hapana. So ni hatari sana kwa wewe ambaye unategemea biashara kupitia kwa nguvu za uganga, kwa sababu utakapogeuka zina masharti, na usipotimiza yale masharti huwa zinakumaliza wewe mwenyewe. Na tunakuta watu wanakufa tu vifo ovyo ovyo. Kifo cha Olonde ambapo amekufa, kuna watu nasikia kwa sema kwamba kuna makubwa alifanya nini nini. Olonde hakuwa na nguvu zozote. Olonde alikuwa na nguvu za kutapeli watu, alikuwa na nguvu za kudanganya watu, na wanadanganywa na wanakuwa brainwashed kabisa, wanadanganyika. Na nafikiria hakutimiza masharti ambayo aliyopewa. Alipokosa kutimiza masharti ya zile nguvu alizonunua, basi hapo ndipo kifo chake kimefikia.
Tumeona juzi after Olonde ameaga, Ezekiel ameweza kuongea pale na kusema kwamba mganga asibishane, mtu yeyote asiwahi bishana na pasta. Wewe una maoni gani hapo?
Kwa hiyo point mimi nitamsupport kwa sababu jambo la kwanza, hakuna vile unaweza support, unaweza bishana na kazi ya Mungu. Na wakati mganga anaanza kubishana na kazi ya Mungu, kupigana na kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe ndio anamtandika. Kwa sababu haijalishi yule mchungaji anaweza kuwa labda hayuko right na Mungu, lakini kama ni Mungu alimchagua na akamwasi Mungu, akaanza kwenda kinyume na Mungu, hawezi saidia Mungu kazi ya Mungu. Hapana, kazi ya Mungu ni yeye mwenyewe. Na ndio sababu Mungu akasema ya kwamba siku akasema kwamba acheni ngano na magugu zikue pamoja, siku ya mwisho nitachagua ngano na kisha niachome magugu. Kuna watu ni wahudumu, ni watumishi wanahudumu, walimwagiliwa mafuta wahudumu, na wakafika mahali wakaanza kuaga, wakaanza kufanya nini? Kuasi. So unakuta Mungu anamtumia tu mtu kama chombo, lakini hata rithi ufalme wa mbinguni. Anatumika tu kama chombo. Anatumika tu kama chombo kutenda miujiza, kufanya mambo yote, lakini ufalme wa mbingu hatarithi. Kwa hivyo wewe hakuna siku hata moja utaanza kubishana na kazi ya Mungu, uanze kusema oh, huyu si mtumishi wa Mungu, huyu nitamumaliza. Una nguvu gani za kummaliza? Jambo la kwanza, Mungu mwenyewe ndio huwa anaadhibu walio wake. Akijua wamekosa ama hawajaenda, adhabu ina yeye mwenyewe. So Olonde shida ambayo alifanya ni kwamba alianza kupigana na watumishi wa Mungu. Alianza kupigana na kazi ya Mungu. Na akaanza kusema hakuna pastor wa kweli. Akaanza kupigana na kazi ya Mungu vilivyo. Na unapopigana na kazi ya Mungu, basi Mungu anakumaliza. Mungu anakumaliza. Na kwa sababu hakuna yeyote ambaye anazuia kazi ya Mungu iendelee. Yoyote wa kusimama kazi ya mbele ya kazi ya Mungu, Mungu anamuondoa. Na si waganga peke yake. Hata kuna wanawake wengi sana ambao wameolewa na wachungaji. Alipoanza kuwa kinyume na yule mchungaji, anaanza kupiga ile kazi, huyo mwanamke anakufa na anaondoka. Na kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye anaweza saidia Mungu kazi. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu mwenye uwezo, tena mwenye wivu na kazi yake. Anajua kazi ya mikono yake ambayo ifanya, na hakuna yeyote anaweza kumsaidia kufanya ile kazi. Na kazi ya Mungu, Mungu anafanya, Mungu anateua wale watu ambao yeye mwenyewe ameteua na amemwagilia mafuta wafanye kazi yake. Kwa hivyo hakuna awaye yeyote anaweza saidia Mungu kufanya kazi yake. Na jambo la kwanza, Olonde yeye ni mganga. Yeye ni ufalme wa shetani. Yeye ni ufalme wa kuzimu. Itakuwaje mtu wa ufalme wa kuzimu anaanza kusema huyu si mtumishi wa Mungu, huyu si mtumishi wa Mungu, huyu hafanyi kazi ya Mungu, huyu nitammaliza? Hakuna vile giza. Hakuna vile giza linaweza kuwa na mamlaka juu ya mwangaza. Hakuna kidogo. Hakuna vile unaweza pigana na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu mwenyewe anajua. Kazi ya Mungu mwenyewe anajua. So mimi nasema kuna watu waliitwa na Mungu. Narudi tena, kuna watu waliitwa na Mungu. Kuna wakafika mahali wakaasi. Mungu hakuangamiza, bado anawapa kazi, bado anawapa muda. Wakibadilika, basi Mungu ni mwenye huruma.
Na tena unaweza jaji mtu uone huyu mtu haendi vizuri, na uone hutajua vile unavyosemezana na Mungu. Unaweza enda mahali na atubu dhambi zake na uhusiano wake uendelee kuwa safi na Mungu. Angalia Daudi. Daudi ni mara ngapi ameasi mbele za Mungu? Ni mara mingi sana. Lakini alikuwa anamlilia Mungu, Mungu anamsikia. Na watu wanasema tu pale, wanaishi tu pale na kusema Daudi ni mwenye dhambi, Daudi ni mwenye dhambi. Na Daudi ameenda mbele za Mungu, amemlilia Mungu na Mungu amemsamehe. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, kuna wale ambao ndio wanaasi, lakini wakienda mbele za Mungu, Mungu anawasikia, anawasamehe. Kwa hivyo huwezi pishana na kazi ya Mungu na huwezi pigana na Mungu. Ukipigana na Mungu, Mungu anakumaliza.
Unahisi ni kwa nini Olonde akianza pale kuongea kwa mtandao alisema yeye alikuwa mchungaji? Unahisi ni kwa nini alihama kutoka kwa uchungaji akaenda kwa kuwa mganga?
Kwa sababu alikuwa na tamaa. Tamaa ndilimfanya kutoka kwa uchungaji na akaona akiingilia uganga atakuwa tajiri labda. Kwa sababu jambo la kwanza, kazi ya uchungaji unapoitwa na Mungu, hauitwi ndio ukuwe tajiri. Hauitwi ndio ati ya kwamba uinuke uwe na mali nyingi. Kazi ya Mungu anapokuita, anakuita ufanye kazi yake. Kwa sababu anasema tafuteni ufalme wa mbingu na hayo mengine mtaongezewa. Unapofanya kazi ya Mungu unangojea Mungu mwenyewe akutuze. Lakini alikaa pale akaona ni hasara kufanya kazi ya Mungu. Akaona hakuna faida kufanya kazi ya Mungu. Tamaa yake ikampeleka kwa uganga, akatoka kwa uganga kwa Mungu akaenda kwa shetani. So malipo ya shetani ni hiyo, mshahara wa shetani ni huo. So huwezi kukimbia Mungu na useme kwamba utakuwa salama. Yona alipojaribu kukimbia Mungu, yeye alikuwa karibu kuangamia baharini mpaka Mungu alipompeleka Ninawi kwa samaki akaenda kuhubiri kule. So huwezi kimbia kazi ya Mungu. Kimbia kazi ya Mungu na kuwe muasi, basi Mungu atakuondoa, atakuondoa. So nafikiri kwa hayo kuna maswali mengine? So kwa hayo, kwa hiyo unanitazama, nipigie tu simu kwa sababu ya ushauri wa kiroho. Usinipigie simu kwa sababu tujadiliane na mambo ya uganga, hapana. Wewe kama unahitaji msaada wa Mungu, nipigie simu yako. Kisha pia kuna foundation ambayo tuko nayo inaitwa Peninah Rasugu Foundation ambayo inasaidia wamama kwenye slums kule na watoto na watu ambao hawajiwezi. Ukipenda kutusupport pia tutashukuru, tusupport na unga, tusupport na nguo, Mungu atakubariki. Nambari ya simu 0722744672, 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.